Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Na wahusia tena kama ambavyo naihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Bado nasisitizia kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kitu ambacho Waislamu tumekikosa. Basi kama uisomi kwa mazingatio, jitahidi kuisikiliza kwa mazingatio. Tafuta watu ambao wanaielezea Qur'ani kwa kina, na tunavyo vitabu vimechambua Qur'ani, tunao mashekhe hata kwenye simu zetu wanachambua Qur'ani. Jaribu kusikiliza zile tafsiri na maelezo upate mazingatio, kama si msomaji. Lakini kama msomaji itakuwa ni vizuri zaidi. Tujitahidi kusoma na kuielewa Qur'ani kama tunavyosoma mambo mengine na kuielewa. Katika khutba ya pili nimemalizia na aya hii. Aya iko katika surati Ar-Rahman, inasema wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil qisti wa la tukhsiru al-mizan. Katika kutoa mfano wa kuweka mazingatio katika aya za Qur'an na sio kuzipitia na kuziparaza tu, haitoshi. Nimetoa aya zinazotoa takwimu ya binadamu, khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Sasa nitoe aya ambayo iko nje ya binadamu, lakini katika mambo ambayo yanatuhusu sana, alafu sisi Waislamu tunaona kama vile sio ya kwetu. Mwenyezi Mungu anasema na mbingu amezinyanyua, kazinyanyua mbingu, akaweka mizani. Hizi mbingu kazinyanyua, akaweka mizani. Unaweza ukajiuliza kule mbinguni Mungu kaweka mizani gani? Ya nyama? Mizani ya nyama anapima nini? Hii mizani ni neno la Kiarabu, mizani maana yake vipimo, measurements. Ndio maana kipima maji tunaita mizanu al-miyah, kipima joto tunaita mizanu al-harara, vipimo vyote tunaita mizani, mizani sukar, mizani, mizani. Mizani kwa Kiarabu ni kipimo. Mungu kaweka vipimo angani. Halafu mbele hapa akatuambia sisi alla tatghau fil mizan, kwamba ameweka hivyo vipimo ili nyinyi binadamu mnaosoma Qur'ani msije mkazidisha vipimo. Fa aqimu alwazna bilqist, wekeni vipimo vyenu vizuri mnavyoshughulika nayo mafumo ya angani huko fisamaa, wekeni vipimo vyenu vizuri sawa sawa. Wala tuksiru almizan, wala tuksiru almizan, wala msipunguze, mkipunguza hamtafikia malengo. Sasa tunajiuliza kule angani alikoweka vipimo, alafu Mwenyezi Mungu anasema kaweka hivyo vipimo vyake ili sisi tusije tukazidisha, tusije tukapunguza, kaviweka kabisa. Maana kuna mambo mengine Allah kaamua kuyaweka mwenyewe, kama kuweka sukari kwenye ndizi, kaamua mwenyewe iweke. Ikiwa mbichi haina sukari, ikiiva sukari imo ndani. Angechagua mtu ndio aweke ndizi kwenye sukari, wengi hapa tungekula midizi isiyo na sukari. Kuna vitu kagawa mwenyewe. Mirathi kaamua kuigawa mwenyewe, fulani apate moja ngapi, moja ngapi, tena hesabu fraction. Alafu zile hesabu haziwahusu Waislamu. Wewe kaweka vipimo Allah Subhanahu wa Ta'ala kule angani ili sisi tusije tukaongeza. Vipimo gani huku angani? Ni vitu gani ambavyo binadamu leo anaweza akavikuta akavitumia? Ni vitu gani vinavyompeleka angani au ambavyo viko angani anavitumia katika maisha yake? Maana vitu vingi viko ardhini, madini utachimba nini na nini. Vya angani tunavyotumia leo na vinatupa manufaa hapa ni nini? Hakuna kingine utakachonitajia kitu cha angani zaidi ya mvua, labda itoke pale kwenye mawingu ishuke, nayo hugusi mwenyewe. Mwenyezi Mungu anaiteremsha anavyotaka, akitaka analeta maji apige deki, wapuuzi wote waondoke kwenye ardhi yake. Mafuriko, Mungu anapiga deki, mmezidi. Akitaka analeta mvua safi kabisa. Tunachokishughulikia ni mawimbi. Waislamu hapa tulipo hapa, mawimbi yanapita angani huko, ni mawimbi yanapita, ni mawimbi. Na haya mawimbi yamechukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu, katika vitu ambavyo binadamu anavipitia angani kwa ajili ya maisha yake ni mawimbi, waves. Na wasomi wanasoma kuhusu mawimbi. Mawimbi yana vipimo. Hapa kuna wasomi wanajua, kuna walimu hapa wa physics wanawafundisha watoto wetu.
Mawimbi yana vipimo na wanafundisha electromagnetic spectrum, wanajua vipimo. Wimbi la urefu fulani na frequency fulani linatupa nishati fulani. Hiyo nishati tunaitap, tunatumia, ndio tunapata matumizi. Kuna mawimbi madogo kabisa ndio yanatupa radio waves ambazo zinatupa nishati ya sauti. Sauti unasikiliza kwenye redio, sauti unasikiliza kwenye simu, mtu yuko Marekani, mawimbi tu yanakuletea sauti, unamsikia kama yuko hapa uwani, unaongea naye, halo halo, habari zako? Salama tu, yuko mbali, kinasa mawimbi tu. Ile simu yako kiwe kiswaswadu, iwe simu nzuri, bora kinanasa mawimbi na unasikia halo, kwa sababu watu wamejua Mungu kashaweka vipimo. Kipimo hiki kitatusaidia kupata nishati ya sauti. Televisheni unasikia na sauti. Mawimbi ukiongeza frequency, length ile ukiweka hivi ukaongeza frequency, yanakuwa na nguvu kidogo, yanakuwa ni microwaves. Microwaves yanatupa nishati ya joto. Ndio kuna oven zile unaweka chapati unapasha moto, ni mawimbi yale watu wanatumia mwenyewe. Mwenyezi Mungu kashaweka vipimo vyake. Ukiongeza upati, ukipunguza upati, lazima upime. Mawimbi haya yatanipa microwaves, nitapata nishati ya joto, na hizi zinafika kwenye rada, kwenye satellite huko. Ukiongeza tena kidogo unapata mawimbi yenye nguvu zaidi ya aina ya tatu, infrared rays. Infrared rays ndio tunazitumia katika remote sensing. Kama umekaa kwenye TV yako unageuza geuza pale, zile ni infrared rays. Infrared rays vile vile tunazitumia askari wa barabarani wale wanaoko wanaokaa na tochi, anakuangalia spidi yako, ni infrared rays, mawimbi tu. Unakuja kakupiga mkono, bwana, umeongeza mwendo, angalia na picha ya ajabu imepigwa. Wanatumia infrared rays ili kuweka usalama wako mwenyewe wewe dereva na usalama wa wengine. Na tafsiri Surati Ar-Rahman hapa aya hiyo ya nne ni visible rays. Visible rays ni haya hii mionzi tunayoiona inatuwezesha kuona huu mwanga huu tunaoona ni mawimbi ya nguvu fulani yameongezwa, na ndio hayo hayo wameyatumia kututengenezea hizi taa hizi, ili usiku pia tuweze kuona. Hapo kuna matabaka saba ya rangi, muda hautoshi, sina haja ya kuzitaja hapo. Aina ya tano, frequency imeongeza, yani ukiongeza frequency unapata ultraviolet rays, mawimbi ya mionzi mikali. Kwa mfano mionzi ya jua, jua linakuja na hiyo mionzi ultraviolet rays, ikija moja kwa moja ikikugusa kwenye ngozi unapata kensa. Sisi watu weusi tumepona sana na magozi yetu haya meusi. Wazungu wanaojifanya kuja huku jua adimu, wanakaa wanaota jua, utakuta wanatoka madudududu, mara katokatoka madudududu, anakuambia jua hilo. Maalbino ndio kabisa wanatoka na vidonda kwa sababu ya ile mionzi. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kukupa hiyo ngozi. Sasa ili kupunguza ultraviolet rays za jua zije moja kwa moja, Mwenyezi Mungu akaweka anga, sehemu ya anga kizuizi kinaitwa ozone layer. Ile ozone layer kazi yake kupunguza nguvu ya mionzi kufika moja kwa moja. Ina maana mionzi mingine inarudishwa juu angani, alafu inayofika inakuwa haina madhara sana. Ile ozone layer Mwenyezi Mungu akaapa katika Qur'ani, wassamai dhati raj'i, na naapa kwa mbingu inayorejesha. Tunajiuliza inayorejesha nini? Inarejesha mionzi isije ikakuharibia. Watu wanasoma tu ozone layer, mzungu bwana, hatumwezi. Inasaidia vile vile kwenye matibabu ya kansa hii mionzi, na vile vile kuua vijidudu viwandani. Viwandani wanaua vidudu kwa kutumia mionzi hii ili tusije tukaletewa vyakula vyenye wadudu. Ya sita ina nguvu zaidi, mawimbi yale yana frequency nyingi, ukiongeza unapata x-rays. X-ray tunaijua, ukienda hospitali unapigwa x-ray, mionzi yake inapenya kwenye nyama, inagota kwenye kitu kigumu. Ndio maana wanaweka taaluma ya mwanga, ule mwanga unapenya unakwenda kupiga mifupa ndani. Kama umevunjika, unaambiwa huu hapa mfupa wako umevunjika. Ile ni x-rays. Ukienda SGR pale kuna sehemu unapitisha mabegi, huku nyuma kuna mtu kakaa na kompyuta anatumia x-rays kuangalia kwenye begi lako kuna nini. Siku moja mimi nimeondoka hapa, Nilikuwa na kanyundo kangu ndani ya begi, kanyundo tu kadogo kakupigia pigia mapazia na nini. Nimepita, wewe huyu kuna nyundo huko, nikasema wameona bwana, itoe. Ikatolewa pale, basi wakasema hii hairuhusiwi kwenda huko. Nikamwambia jamani, mimi hii ina matatizo. Basi kunihurumia, wakasema akaifunge, kaenda wakaifunga funga sijui na maneno gani. Mimi mwehu nitapiga watu nyundo kwenye treni humu jamani. Kwa hiyo x-ray hii inatumika, kipimo hicho alichoweka Mwenyezi Mungu watu wamekichukua wakajua hii inatupa nguvu za x-ray, tutapiga picha kula, alafu mwisho gamma rays, hiyo ya mwisho kiboko, hiyo inapenya kwenye nyama na mifupa pia inamaliza. Hizi hazifai hata kidogo, ndio zinatumika kidogo, madaktari wanatumia kuchoma kensa. Ukisikia mtu kapigwa mionzi ndio hii hapa, lakini zaidi ndio inatumika kwenye nuclear fusion, mabomu ya nuclear huko. Ndio maana ikipigwa hapa, subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Hili gamma rays, acha mchezo, Mwenyezi Mungu atuepushe nazo hizi.
Amin.
Maana anaweza akaamua tu akatuletea nuhasu. Kuna watu wengine wanasema hawa hawahitaji jundu, hatuna haja ya kuwapelekea askari. Inkanat illa sahatan wahida, mlio mmoja tu, kelele moja tu, watu wamezima. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hapa, nilikuwa nazungumzia tadabburi ya Qur'ani, nimetafsiri Surati Rahman aya hiyo, wasamaa rafa'aha wa wadaa almizan, kaeka vipimo, alla tatghaw fi mizani, mkienda nyie huko muweke vipimo vizuri, sio mizani ya nyama. Kule mbinguni hawapimi nyama nyie. Mbinguni huko kuna vipimo hivyo, wanasayansi wanapima, kawauliza watu wa NASA, na kuna vipimo vingine vingi. Leo nimekugusia hivi. Kwa hiyo nimekueleza aya za Qur'an na jinsi aya hizo zinavyotugusa katika maisha yetu, ili tuzingatie hii Qur'ani na tujue Allah ndio msimamizi wetu katika kila jambo. Tumshukuru na kumwabudu yeye na kumtumikia yeye na pia vile vile kuogopa. Hii ndio maana ya Allah anatisha, kwamba yeye ndio anamiliki vitu vyote hivi, anatisha. Katugaia kidogo tu hivi. Ya maashara aljinni wal insi, enyi jamii ya majini na watu, in istata'tum, ikiwa mtaweza, antanfudhu, kupenya, min aqtari samawati wal ardi, kwenye mipaka ya mbingu na ardhi, basi penyeni. Ruhusa, penyeni mbinguni, penyeni ardhini. La tanfudhuna illa bisultani, ila hamwezi kupenya mpaka mpewe mamlaka. Allah kawapa baadhi yetu mamlaka, wamepenya huko, wametusomea anga hilo, ndio tunapata huko vitu tunatumia. Mwamba anasoma, yani mwanga tu asimu angalia mwanga. Wasomi hao wamesoma na wamesoma vitu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna vitu vya mwanadamu hata kimoja. Na mengi ya kueleza, lakini muda si rafiki. Ila kwa neema hii ya Uislamu hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana maswahaba waliotangulia baada ya mtume kuja, wao wakaja kuendeleza Uislamu mbele, hususan wale makhalifa wanne wakubwa, Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na Sayyidina Uthman bin Affan, wa ala Amiril Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Namuomba Allah wajalie kheri maimamu wakubwa waliofikisha Uislamu mbele, mashekhe na maustadhi waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape janna, na mashekhe wetu waliokuwa hai na maustadhi wetu waliokuwa hai ambao bado wanapigana kuupeleka mbele Uislamu, Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi insha Allah na awalinde. Na sisi tusisahau kumuomba kwa sababu katuambia id'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin.